9 Belle 9, mambo vipi bro?
Bwana safi kaka.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Mzee, hongera sana kwa tumependeza kweli kweli.
Asante, nashukuru sana.
Sasa tumekuona kwenye siku muhimu kabisa ya wanawake mzee Belle 9, unaweza ukazungumziaje hii?
Yeah. Of course hiki ni kitu kizuri na huwezi amini mimi for the first time ndo nimeweza kushiriki. Zamani of course nilikuwa nashiriki, lakini hii imetokea katika kipindi ambacho cha ukubwa wangu na miaka yote ambayo nimekuwa kwenye mziki, nadhani hii ni mara ya kwanza na ni kitu kikubwa sana na historia kwangu mimi. Yeah.
Historia kubwa sana.
Yes.
Yeah, tumeona bwana ile ngoma yenu ya Superwoman mzee Belle 9 ikoje hii, unaweza ukazungumziaje?
Ile of course ni idea ambayo nilipata kutoka kwenye department ya Wasafi. Walini invite as an artist, wakaniambia kuna kitu cha kufanya. Kwa hiyo mimi kama msanii ambaye pia nimeona ni nafasi yangu mimi kuweza kushiriki. Kwa hiyo ilikuwa ni idea nilipewa, nikasema acha nifanyie kazi. Yeah.
Idea alikupa nani? Diamond Platnumz ama uongozi wa Wasafi wenyewe?
Uongozi wa Wasafi wakishirikiana na Diamond. Yeah.
Kitu gani ambacho umekifanya mle na kinakutambulisha kabisa kwamba Belle 9 umeua kweli kweli mle kwenye ile ngoma?
Of course sio kuua, ni kushiriki jinsi ambavyo nimeshiriki vizuri na verse yangu imefungua. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu kuona kwamba tumefanya wengi, lakini verse yangu imeanzisha wimbo. Kwa kwangu mimi nimefeel so proud, nimejisikia vizuri na nimeheshimu kumbe kile ambacho nimekifanya kime reflect vizuri sana. Yeah.
Mashabiki wanakuambia hii ngoma ya Superwoman ndio imekuamsha Belle 9 kwa sababu upo kimya sana kwenye game ya Bongo Flava. Unaweza ukatuweka wazi mzee, au wanazingua ama ikoje?
Of course huwezi kukataa maoni ya watu na of course kweli impact ni kubwa na mimi kweli na project zangu, lakini kiukweli hii imekuja na matokeo mengine mazuri sana. Yeah, sana sana. Yeah.
Sasa kwenye Superwoman ya leo mzee baba, wanawake kitu gani ambacho labda kifanyike kwa siku hii ya leo na kikabadilisha maisha yao, kwa sababu muda mwingi wamekuwa wakilialia kweli tunanyanyaswa.
Kikubwa mi nadhani message ziko kila sehemu na mimi hata nikisema sidhani kama nitakuwa mtu wa kwanza au wa mwisho. Of course wanawake ni zawadi, wanawake ni maua, wanawake ni watu ambao ni muhimu sana katika mchango wa jamii. Kuanzia sisi wasanii, watu wa kawaida, popote pale duniani. Kwa hiyo nadhani cha kufanya wanakitambua. Even me, mama yangu alikuwa anajua mimi ni nani kabla sijawa mimi. Kwa hiyo nadhani wajibu wao wanawake wengi wanautambua. Kikubwa ni kuwa support na kuwapa moyo na kuwaaminisha kwamba wanaweza kufanya na wanatakiwa wafanye na wanatakiwa waaminishe watu wengine pia duniani kwamba wao ni kina mama ambao wako strong sana. Yeah.
Baada ya project ya Superwoman, labda tutegemee project kwako hivi karibuni.
Yeah, ngoma ziko nyingi, nimefanya audios, nimefanya videos. Nadhani baada ya hapa ni kurelease tu muziki ambayo iko tayari, nimeshaiandaa. Yeah.
Inasemekana kwamba huwa unaangalia upepo namna ya kuachia nyimbo.
Hapana, mimi sio hivyo. Mimi huwa najiamini, nikiamua kufanya kitu nafanya, huwa siangalii watu wanafanya nini au watu wanaangalia nini. Yeah.
Wadau pia anauliza labda ikitokea siku labda nani Wasafi wanakuhitaji, utaingia utasaini mkataba ama?
Of course yao ni makubaliano yetu mimi na wao. Kwa hiyo in case ikitokea mimi siwezi ignore kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na pia mimi nina experience kwenye muziki na najua nini nahitaji, na kwa kampuni kubwa kama hiyo siwezi kuignore. Yeah.
Ukiangalia Belle 9 wa Sumu ya Penzi na Belle 9 wa sasa, kama kuna vitu viwili tofauti kidogo, kwa nini?
Mimi nadhani hata wewe kipindi natoa wimbo haukuwa hivi kama ulivyo sasa hivi.
Kuna ngoma gani kali ambayo inaweza ikaja ikakuamsha zaidi kulingana na ile ya Sumu ya Penzi?
Nyimbo ninazo nyingi sana, nimerekodi ngoma nyingi sana, zipo, nimeshazirekodia videos. Kwa hiyo watu, mimi siwezi kuongea sana, mimi najua kufanya kazi. So nadhani watu watajudge ngoma zikitoka. Wao watachagua, maana nikitaja nitakuwa kama nawachagulia.
Tunaona wasanii wengi sana wa Tanzania wanafanya collab na wasanii wa nje.
Yeah.
Hivi kwa Belle 9 tutegemee hivi karibuni ama ni vipi?
Of course na collabs ambazo ni nyingi ziko tayari tumesha rekodi. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kuweza kuachia tu kazi, sio kuongea sana. Kwa hiyo watu wategemee pia international collab ambazo ni za nje ya mipaka ya Tanzania.
Labda miongoni mwa mtu utakayefanya naye collab wa nje nani, tupe kidogo siri.
Yeah. Sasa hiyo ni baada ya nyimbo zikishatoka.
Kidogo.
Zikishatoka watu watafahamu. Sasa hivi ni exclusive. Siwezi kuongea kila kitu kuhusu project. Yeah. Yeah.
Tufahamu kidogo mwanamuziki Belle 9, wewe upo chini ya management ama una hustle wewe kama wewe?
Mimi niko independent, nafanya kazi na team ambayo inafanya kazi kwa ajili yangu na tunafanya kazi kama project. Yeah.
Mziki sasa hivi umetawaliwa na vijembe vingi sana. Belle 9 unaweza ikoje, labda tuweke sawa kuhusu labda mambo mawili kidogo.
Kwangu mimi sidhani kama uliwahi kusikia nimerusha kijembe chochote kwa mtu au mtu amerusha kwangu. Kwa hiyo siwezi kuongelea kitu ambacho mimi labda sishiriki kukifanya. Mimi nafanya mziki mzuri tu kwa ajili ya watu. Yeah.
Labda unadhani kiki inaweka, yani kiki ina push muziki ama inarudisha chini?
Inasaidia kwa sababu watu wanasikia mziki, watu wanasikia vitu vingi, lakini finally kiki ina nafasi yake.
Bwana dada, mambo vipi? Mambo vipi, shwari?
Poa.
1980 huko.
Wewe tangia mwaka 1980 uko single.
Niko single ndio, natafuta bado mume, lakini namtaka mume wa tabia za mtume. Yule mume
Sasa huo wimbo wako mtazamaji, ni kwamba ni
wangu naomba